Kesi ya Masoud Kipanya na Mwijaku yaanza kunguruma rasmi. Leo Septemba 3 mwaka 2024, kesi ya kashfa iliyofunguliwa na mchora katuni na mtangazaji Masoud Kipanya au KP dhidi ya mwigizaji na mtangazaji Burton Mwemba almaarufu Mwijaku imeanza kunguruma katika Mahakama Kuu ya Masjala Ndogo ya Dar es Salaam. Wakili wa mtangazaji Masoud Kipanya Alois Komba kutoka kampuni ya Haki Kwanza Advocate, ambaye anaongoza jopo la mawakili wa Masoud Kipanya, amesema kuwa Jaji David Ngunyale ameahirisha kesi hiyo hadi Septemba 24 mwaka 2024 baada ya wakili wa Mwijaku Patrick Malewo kuomba kuongezewa muda wa kupeleka mahakamani utetezi wake wa kimaandishi dhidi ya madai ya Masoud Kipanya. "Mimi Alois Komba, wakili wa Masoud Kipanya, sikupinga hilo. Mahakama imempa tena Mwijaku siku 21 kupeleka huo utetezi wake. Kesi hiyo itatajwa kwa ajili ya utaratibu wa usikilizaji wake tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2024 saa 8 na dakika 30 mchana. Kisheria kesi hii inapaswa iishe ndani ya miezi 6, amesema wakili Komba. Kesi hiyo ilipangwa kusikilizwa leo Septemba 3 mwaka 2024 saa 3 asubuhi mbele ya Jaji David Ngunyale wa mahakama hiyo. Katika kesi ya msingi, Kipanya amemshtaki Mwijaku kwa kumkashifu kwa maandishi Juni 4 mwaka 2024 kupitia ukurasa wake wa Facebook wenye utambulisho namba 10 86 57 90 88 47 65 1. Kwenye akaunti yake ya Instagram aliandika maneno ya uongo yenye nia ovu na kumfedhehesha, akiwemo kwamba yeye KP anafanya biashara haramu inayogharimu maisha ya vijana wengi nchini. Katika hati hiyo ya mashtaka, Mwijaku anadaiwa kuandika kwenye akaunti za mitandao tajwa kwamba Masoud huwazodoa na kuwadhalilisha viongozi wa nchi na serikali, hususan marais kwa kuhongwa. Kipanya amedai maneno hayo ya uongo na yenye nia ovu yaliyochapishwa katika mitandao ya kijamii na kusomwa na watu wengi ndani ya jamii ya duniani kwa ujumla yamemtafsiri kwamba yeye KP sio mtu mwenye tabia nzuri na kupewa heshima yoyote, kwani hafai, anajihusisha na biashara haramu kama dawa za kulevya au nyara za serikali au magendo. Hii ni Global TV, jina langu ni Onesimo Sangalali.
Habari ya mjini ni Chekecha Mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kuenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha Mkwanja ni mwendo wa vibunda.